Challenge ya ahadi ya vijana kuperform kwa asilimia kubwa kuwa kama zao baadaye unaliona.
Nimesema kwamba sisi ndio tunashiriki katika mashindano 2027 Tanzania. Kwa lazima tutengeneze timu ambayo itakayokwenda kushindana 27 katika mashindano ya Afrika. Kwa hiyo nimesema ni vijana ambao wanatengenezwa kuona namna ambavyo wanakaa kwa pamoja muda mrefu ili kuona 2027 wanakwenda kwenye mashindano ya Afrika. Kwangu naona kwamba kuna jambo kubwa linakuja kwenye mpira wetu. Kikubwa tuendelee kuwapa moyo vijana, kikubwa tuendelee kuwa support vijana. Mimi naamini kuna jambo kubwa linakuja Tanzania na tutafika kwenye nchi ya haki.
Performance ya Aishi Salum Manula ni vile hajapata match fitness kwa muda mrefu.
Ni goalkeeper mzuri, ni goalkeeper ambaye ana uzoefu mkubwa katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kuitwa katika timu ya taifa ni jambo jema, ni jambo zuri. Na unaona namna ambavyo muda mwingi alivyokuwa na vijana. Anasawazisha vijana kwa sababu unajua ukiachia mwalimu Bakari Shime nje ya uwanja, lakini ndani ya Aishi Manula kuna jambo alikuwa anaongoza kwa wachezaji vijana wadogo. Leo ukiangalia timu ya taifa Sudani, 90% wametoka katika timu majanti wawili. Maana hata unazungumzia Al Ahly, unajua, unaona vizuri, unazungumzia na Hilal. Nafikiri nyinyi mmeona tumecheza wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, lakini 75% wa wachezaji wetu walioitwa katika national team ni wachezaji ambao hawapati nafasi kwenye timu zao. Lakini nini maana yake? Maana yake kwamba tunatengeneza timu ya taifa ya baadaye.
Kiwango cha Lawi leo hii mnakizungumziaje wana Taifa Stars?
Amecheza vizuri, ni beki chipukizi ambaye tunamtegemea kwamba atakuja kufanya makubwa katika mpira wetu. Kikubwa tuendelee kumsupport na tuendelee kumpa moyo.
Tuzungumzie kadi nyekundu Kisugu, unaizungumziaje
Mpira blaza, ndani lazima kuna temper. Kuna muda mwingine sisi tunaangalia mpira kule ambako watu wanafanyaje wanapocheza, lakini huwezi kuangalia mtu na mtu ambaye walipo. Nyinyi mmeona kitendo ambacho kilichofanyika kile, kulikuwa mpira nini? Hakuna. Kwa hiyo mpira, damu inapokwenda kuchemka, kuna muda mwingine unalazimika kufanya maamuzi ambayo hutarajia kufanyaje kuyafanya. This is football.
Lakini binafsi yako Kisugu, nataka kusikia maoni yako. Kulikuwa kuna lazima kumpanga Saaduni ambaye jana alikuwa na mchezo.
Nimeshajibu hilo mwandishi, nimeshajibu hilo. Kazi ya mwalimu Bakari Shime ni mwalimu mtaalamu, mwalimu kakabidhiwa timu ya taifa. Kwa hiyo ndio maamuzi nani atoke nani aingie, na naamini kwamba siku zote timu ya taifa sio timu ya mtu na wachezaji wote. Unaweza kumuona Alhamisi ya kuitwa, lakini Ijumaa akaitwa, Jumamosi akaondolewa. Mimi nafikiri kwangu hakuna tatizo, ni jukumu la walimu, tuachie walimu waendelee kufanya kazi yao.
kuelekea katika michuano hii sasa? Pengine labda ni nafasi ya vijana kuaminiwa, kupewa nafasi kuonesha kile uwezo walichokuwa nacho.
Mimi nafikiri vijana wanaaminiwa, na ndio maana umeona leo timu yetu 99% ni vijana. Kwa hiyo vijana wataendelea kuaminiwa, nafikiri kwamba watakuwa katika standard nzuri na watakuja kukifanyia kazi taifa letu bila shaka yote.
Neno lako moja kwa wadau wa soka.
Kubwa niwaambie tu Watanzania wasife moyo, waendelee kuja kuipa support timu yetu ya taifa la Tanzania. Nafikiri wameona vijana wadogo, vijana ambao wanatengenezwa. Mimi nafikiri baadaye tutakuwa na timu ya taifa bora kabisa. Kwa hiyo kubwa naombe sana Watanzania, najua matokeo ya mpira yanaumiza kwa sababu ni mchezo wa hisia, lakini hakuna namna. This is football, ameshatokea. Kikubwa tuendelee kuwapa support wachezaji wetu.
Shukrani sana.
Kuja na matokeo.